Jehova Mungu, ni asante, tunakuabudu. Baba, ni asante kwa wakati huu. Baba, tunaenda kusikia neno lako takatifu. Na mkabidhi mtumishi wako mikononi mwako. Tumie kama chombo adhuhuri ya leo. Vile ulivyomtumia Musa jangwani, ukanena na Waisraeli, vivyo hivyo mtumie mtumishi wako Bwana, ukanena na kanisa lako. Baba, kama vile mapenzi yako Jehova Mungu, asimamapo tusimuone, ila tuuone utukufu wako. Ayanenayo Bwana yatoke kwako Jehova Mungu. Baba, nena na kanisa lako. Tuko hapa na tuko tayari kusikia kutoka kwako. Ubarikiwe na utukuzwe Mungu wa mbingu na nchi. Inainuka kinyume na roho atumaye kupinga neno, roho atumaye kuiba mawazo wakati wa neno, kila roho uzito na usingizi usioeleweka, kila roho confusion, haijalishi anajifananisha na nini, ana uwezo, ana nafasi mahali hapa kwa jina la Yesu. Jeshi lako Bwana lishike doria. Na kushukuru kwa neno lako Bwana, tumie kwa ajili ya mapenzi yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Sema amen. Sema amen. Basi ninapowaruhusu prophetic wazito wakae chini, utaniruhusu bado nikukaribishie mnenaji wa adhuhuri ya leo. Ninaruhusu prophetic wazito praise team. Mungu wa amani awabariki, mmefanya kazi ya ajabu. Basi tukiwa tumesimama vivyo hivyo, ninaomba unisaidie tumshangilie Yesu wa mbinguni. Ni kwa sababu kuta za Yeriko zilianguka kwa shangwe, kelele na vigelegele. Hivyo naomba uinue mikono yako umshangilie Bwana, upige makofi mbele za Bwana, kuta za Yeriko jioni ya leo zianguke. Makofi kwa Yesu, shangwe, vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Basi ni wakati wangu wa kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu, utumegee mkate wa uzima. Bwana akubariki. Amen. Karibu sana. Amen.
Emmanuel mwĩki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra
Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wĩ Ngai.
kĩrĩma gĩaku kĩndindĩkagĩra
Thũ ciakwa ikamomoka mĩena yo ngiri nayo 10,000.
Ciakwa ikamomoka
guoko gwaku kũndindĩkagĩra.
Thũ ciakwa ikamomoka mĩena yo ngiri nayo 10,000.
Simama uimbe hiyo CD, hiyo wimbo, utuimbie hiyo wimbo tafadhali.
Praise.
Iwe Emmanuel mwĩki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wĩ Ngai. Ĩkĩra hinya mũhonania.
Gũtirĩ
Iwe Emmanuel mwĩki wa maya.
Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wĩ Ngai.
Ĩkĩra hinya
Hii nafasi kumshukuru our apostle, our mom, kwa kunipa hii muda na wakati ili tuweze kusikia kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Leo tasoma, tabarikiwa pamoja. Wewe huko leo ndiye Mungu alikuwa anakusudia ukue. Bwana asifiwe. Na leo kichwa cha ujumbe wetu ni ya kwamba Mungu atakuheshimisha. Mungu anaenda kukuheshimisha. Bwana asifiwe. Haijalishi umekaa kwa muda gani na hiyo hali. Bwana asifiwe. Haijalishi wamenena muda gani kwa hiyo hali yako. Bwana asifiwe. Haijalishi wamenena nini kwa watoto wako hiyo miaka. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo Mungu anaenda kukuheshimisha.
Amina.
Praise Lord. Nataka nitumie tu dakika chache yenye tu Mungu atanisaidia. Tusome katika kitabu cha Esteri, Esta 6. Na Mungu atatubariki. Chukua kitabu yako, kalamu na karatasi. Ama kuna mtu ako nje, ingie ndani ili tuweze kusikia mausia ya Bwana na Mungu atatubariki. Bwana asifiwe. Esta 6.
Kuanzia penyewe.
Anzia hapo mwanzo usome yote.
Tutasoma kwa uwezo wa Mungu. Kitabu ni Esta mlango wa 6 kuanzia penyewe. Siku ile mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasoma mbele ya mfalme. Mstari wa 2, ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolilinda mlango, waliotaka kumtia mkono mfalme Ahasuero. Mstari wa 3, mfalme akasema, je, ni heshima gani au ni chaha gani Mordekai aliyofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna alilofanyiziwa. Mstari wa 4, mfalme akasema, yupo nani pehewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme, aseme na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliyomwekea tayari. Mstari wa 5, basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Hamani yupo amesimama behewani. Mfalme akasema, na aingie. Mstari wa 6, basi Hamani akaingia. Mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme amependa kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi? Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme ampenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme humpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani, na yale mavazi ya yule farasi akabidhiwe mkononi mojawapo wa makida wa mfalme aliye mstahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na kumkaribisha juu ya farasi kupitia njia kuu ya mjini na kupiga mbiu mbele yake, kusema, hivyo ndivyo atakavyomfanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Mstari wa 6, basi mfalme akamwambia Hamani, hima, twaa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyizie vivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie malangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika yote uliyosema. Ndipo Hamani alipoyatwaa mavazi na farasi akamvika Mordekai yule mavazi, akamkaribisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mjini, akapiga mbiu mbele yake. Hivyo ndivyo atakavyofanyizwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Kisha Mordekai akarudi kwenye mlango Wa kifalme. Bali Hamani akaenda mbio nyumbani mwake kwenye msiba na kichwa chake kimefunikwa. Mstari wa 13, basi Hamani akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote kila neno lililompata. Kisha watu wake wakamwambia, ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni ya uzao wa Yahudi, wewe hutamezwa, bali kuanguka utaanguka mbele yake. Hata walipokuwa katika kusema naye, wasimamizi wa nyumba ya mfalme walifika wakahimiza kumleta Hamani katika karamu ile aliyoiandaa Esta.
Bwana asifiwe. Tumesoma kuhusu Mordekai na Hamani. Bwana asifiwe. Hii ni historia ambayo Mordekai alikuwa anataka kuuawa na Hamani. Bwana asifiwe. Siku jioni ya leo, adhuhuri ya leo, Hamani yeyote aliyekuwa anataka kukumaliza siku ya leo ama kukusulubisha, Mungu anaenda kukuondoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hamani yote alikuwa anakuzuilia usifanye chochote maishani mwako, Mungu anaenda kuondolea. Bwana asifiwe.
Amen.
Hamani yoyote alikuwa anafanya biashara yako ukianzia inaanguka, Mungu anaendelea kumuondoa. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Hamani yoyote aliyekuwa anakufanya kila wakati ni kwenda hospitali, Mungu anaenda kumuondoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hamani yoyote yule Mungu siku ya leo anataka kumuondoa ni yule Hamani amekuwa kizuizi kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Ni yule Hamani siku zote anakusulubisha.
Amen.
Bwana asifiwe. Ni yule yote siku zote anakupeleka akusulubishe. Bwana asifiwe. Anakusulubisha na kukupeleka kwa waganga na wachawi. Bwana asifiwe. Anakusulubisha kwa kufanya watoto wako wasisome. Bwana asifiwe.
Amen.
Amekusulubisha juu ya kufanya mwanaume wako akuwe mlevi. Bwana asifiwe. Amekusulubisha juu ya mambo mingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo kila Muhamani yote, Hamani yote anayefanya usiendelee. Siku ya leo Mungu anaenda kukuondolea. Bwana asifiwe. Kama vile Mordekai aliheshimishwa na mfalme.
Amen.
Bwana asifiwe. Kama vile Mordekai aliheshimishwa na mfalme. Praise God. Hata wewe siku ya leo Mungu anaenda kukuheshimisha. Bwana asifiwe. Kama vile Mordekai aliheshimishwa na mfalme, hata wewe siku ya leo Mungu atakuheshimisha. Bwana asifiwe. Sijui ni jambo gani wewe umeshaifanyia Mungu, ni siku yako ya leo Mungu aende kwa kitabu yake aangalie hilo jambo ambalo ulifanyia, aiangalie kwa umakini akuheshimishe. Bwana asifiwe. Sijui ni kazi gani wewe ulifanyia Mungu, Mungu akiwa ameketi kwenye kiti cha enzi ikamfurahisha. Siku ya leo hiyo Mungu anaenda kuangalia hiyo jambo ambalo wewe ulifanya akuheshimishe. Bwana asifiwe. Sijui ni nini ulichukua upatia mtumishi wa Mungu. Sijui ni nini ulipata mtu akiwa na njaa ukamfanyia. Sijui nini ulipata mtu kama ana mavazi ukampea. Sijui ni mtoto wa nani ulipata kama hana njaa ukampa chakula. Sijui naongea na nani. Sijui ni nani huyu ulisaidia akiwa na shida. Sijui ni nani huyu ulipatia maneno ya kumsaidia. Sijui ni nani huyu ulifanya nyumba yake isifungwe. Sijui ni nani huyu ulifanya asimame. Sijui ni nani huyu ulibadilisha maisha yake. Sijui ni nani huyu ulifanya watoto wake waendelee na masomo. Sijui ni nani huyu ulifanya aendelee na maisha yake. Mungu anaenda kuheshimisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haijalishi umepita kwa muda gani. Bwana asifiwe. Haijalishi umesahaulika kwa muda gani. Haijalishi wewe mwenyewe umeongea kuhusu muda gani, lakini siku ya leo Mungu ako hapa ndio akuheshimishe. Bwana asifiwe. Sijui wewe ni nini umemfanyia Mungu ndio akuheshimishe. Bwana asifiwe. Tukiangalia kama our apostle here, Mungu anaenda kumbariki kwa ile kazi njema amefanya ya kunasua watu. Bwana asifiwe. Mungu anaenda kumfanyia kazi nzuri na kumpeleka kiwango kingine kwa ile kazi amefanya ya kusaidia watu. Bwana asifiwe. Wewe ni kazi gani umemfanyia Mungu? Bwana asifiwe. Wewe ni kitendo gani umemtendea Mungu ili aweze kukuheshimisha asubuhi ya leo? Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiendelea, ni juhudi yako uende ukijiuliza, ukitafakari, ukiambia Mungu kama wewe hakuna jambo ushaimtendea ikamfurahisha, umwambie tu naomba tu msamaha. Bwana asifiwe, ili tuweze kuheshimishwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tutaenda tu pole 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 mpaka tumalize. Nataka unisomee mstari wa pili.
Esta mstari mlango wa 6 mstari wa 2. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai alimchongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikononi mfalme Ahasuero.
Endelea.
Mfalme akasema, je, ni heshima gani au ni jaha gani Mordekai aliyofanyizwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna aliyofanyiziwa. Mfalme akasema, yupo nani behewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme, aseme na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliyomwekea tayari.
Si hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mordekai kuna jambo alifanyia mfalme. Bwana asifiwe. Wewe ni jambo gani umefanyia Mungu? Bwana asifiwe. Jiulize kwa moyo wangu, wewe ni jambo gani umefanyia Mungu? Bwana asifiwe. Wewe ni kitendo gani umemfanyia Mungu? Bwana asifiwe. Wewe ni jambo gani ulifanyia Mungu akiwa ameketi kwenye kiti cha enzi, anaangalia hivi, anaona unadisaba kubarikiwa. Bwana asifiwe. Anaona unadisaba kuheshimishwa. Bwana asifiwe. Anaona unadisaba kutolewa kwa hiyo nyumba unaishi, upelekwe nyumba nyingine. Bwana asifiwe. Anaona unastahili kutolewa kwa hiyo shule mtoto wako anasomea, aende akasomee ng'ambo. Bwana asifiwe. Aone huyo mume wako pale anafanya kazi, apandishwe cheo. Bwana asifiwe. Aone ile mahangaiko uko nayo, akuhurumie, akuheshimishe. Bwana asifiwe. Aone ile mateso wewe unapitia, akuhurumie, akuheshimishe, uende kiwango kingine. Bwana asifiwe. Leo ni siku yako. Bwana asifiwe. Leo ni siku yako ya kuheshimiwa. Bwana asifiwe. Mordekai kuna mtu ulikuwa umetayarishwa tayari na Hamani ili asulubishwe. Bwana asifiwe. Ni wachawi wengi sana wameenda ili wewe maisha yako isiendelee. Bwana asifiwe. Ni wachawi wengi sana, watu wengi wameenda kwa wachawi ili watoto wako wasisome. Bwana asifiwe. Hiyo ni mti. Bwana asifiwe. Hiyo ni mti ambao wametandikia wewe ili wakusulubishe. Bwana asifiwe. Walisulubisha wewe kwa biashara yako. Ukimaliza, ukianza biashara yako inaisha juu walienda kwa waganga na wachawi. Kila chochote unaanzia inaisha. Bwana asifiwe. Hiyo ni mti bado wewe ushaikuwa umesulubishwa. Bwana asifiwe. Kuna mti mwingine bado unaweza kuwa unajaribu na kila wakati unapojaribu mambo yako hayaendi through. Bwana asifiwe. Ukijaribu kufanya kitu, kila kitu yako inaanguka. Bwana asifiwe. Hiyo ni mti mwingine bado ulisulubishwa nayo. Bwana asifiwe. Kuna mti mwingine bado unaweza kuwa umesulubishwa nao kukuwa wewe unayo maendeleo. Bwana asifiwe. Kila pahali ulianzia Januari mpaka Desemba unaishi hapo hapo. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo nimekuja nikutangazia nikwambia kwamba Mungu anaenda kukuheshimisha. Bwana asifiwe. Mungu anaenda kuinua hiyo biashara yako. Bwana asifiwe. Mungu anaenda kumailika hiyo ndoa yako. Bwana asifiwe. Mungu anaenda kuheshimisha watoto wako. Bwana asifiwe. Mungu anaenda kutendea mambo makuu na maajabu. Bwana asifiwe. Haijalishi umekaa kwa hiyo hali kwa muda gani. Bwana asifiwe. Haijalishi umekaa kwa muda gani, haijalishi wameongea kukuhusu kwa muda gani, haijalishi wametenda kujua maisha yako kwa muda gani, lakini leo Mungu anakuja kukuheshimisha. Bwana asifiwe. Haijalishi hiyo mti walikuweka hapa juu ili wakusulubishe, waliweka juu ya nini? Bwana asifiwe. Sijui walienda kwa waganga ili ndoa juu yako isiendelee. Bwana asifiwe. Sijui, haijalishi walienda ndio ufanye nini, haijalishi walichukua nini yako ndio wapeleke kwa mganga ili wakusulubishe. Bwana asifiwe. Haijalishi ni mchanga wako walichukua akapeleka, haijalishi ni maji ulikuwa unakunywa kwa kikombe walichukua wakakunywa, haijalishi ni mtoto wako walipea pesa, haijalishi ni mume wako walidanganya, haijalishi ni kitu yako walichukua kwa biashara, haijalishi ni mtu gani walituma kwako, haijalishi ni nani walionena na yeye, lakini jioni ya leo Mungu anaendelea kukuheshimisha. Bwana asifiwe. Mungu anaenda kukuondoa kwa hiyo mtu ulisulubishwa.
Amen.
Bwana asifiwe. Haijalishi umesulubishwa juu ya nini, haijalishi wamefanya nini ndio usulubishwe, lakini siku ya leo Mungu anaenda kukuheshimisha.
Amen.
Pigeni Bwana makofi.
Sasa tusome mstari wa 7, 7, 5.
Tutaendelea mstari wa 7. Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme humpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani. Mstari wa 9. Na yale mavazi ya yule farasi akabidhiwe mkononi mojawapo wa maakida wa mfalme aliye mstahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na kumkaribisha juu ya farasi kuipanda njia kuu ya mjini na kupiga mbiu mbele zake kusema, Hivyo ndivyo atakavyofanyizwa mtu ambaye mfalme amependa kumheshimu.
Hebu soma mstari wa 5.
Mlango wa 6 mstari wa 5. Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Hamani yupo amesimama pehewani. Mfalme akasema, na aingie. Mstari wa 6. Basi Hamani akaingia, mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu, na ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi?
Bwana asifiwe.
Amen.
Afanyizwe nini yule mfalme anataka kumheshimu? Bwana asifiwe. Ni kazi gani hiyo Mungu anaangalia akiwa ameketi kwenye kiti chake cha enzi, anaona unastahili kuheshimiwa?
Amen.
Bwana asifiwe. Ni kazi gani ya Mungu ambayo ulisimama nayo? Mungu akiwa amekalia pale amekalia, anaona unastahili kuwa unaheshimishwa. Bwana asifiwe. Ni jambo gani hiyo ulitenda inaweza fanya uheshimiwe jioni ya leo?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ni Hamani. Hamani hapo anajua Mordekai ndiye anaenda kuheshimishwa. Bwana asifiwe. Hata wewe jioni ya leo, yule mganga hajui jioni ya leo wewe ndio unaenda kuheshimishwa. Bwana asifiwe. Yule adui yako leo hajui ya kwamba leo unaenda kuheshimishwa. Bwana asifiwe. Yule ambaye anaongea kukuhusu hajui siku ya leo ni wewe unaenda kuheshimishwa. Bwana asifiwe. Yule mganga ambaye anaenda kuonwa na yule mtu wenu wa familia, wale watu wanachukia watoto wako, pahali wanaendanga ndio watoto wako wasisimame. Hawajui siku ya leo ndio ile siku Mungu ametumana ukuje uheshimiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tafadhali nawaomba, ambia Mungu tu akuheshimishe siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia Mungu akuheshimishe. Bwana asifiwe. Ambia Mungu nimekaa kwa hii hali kwa muda mrefu. Bwana asifiwe. Ambia Mungu nimeona mengi kwa hii maisha yangu, lakini nataka siku ya leo nikumbuke uniheshimishe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie Mungu nimekaa kwa hii nyumba kwa muda mrefu. Mungu nataka uniheshimishe, unipeleke kwa nyumba nyingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie Mungu nimeuza mayai kwa muda mrefu, mimi nataka kuuza mayai na gari, niheshimishe. Bwana asifiwe. Ambia Mungu watoto wangu wamesomea shule za serikali sana, nataka uniheshimishe waanze kwenda boarding. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia Mungu nimefanya juu chini ili Mungu unipeleke kiwango kingine, lakini bado hali yangu haijafikalia. Ambia Mungu akuheshimishe. Bwana asifiwe. Ambia Mungu akuheshimishe siku ya leo, na Mungu akakuheshimisha.
Amen.
Mordekai alikuwa kuna mti ambao ilikuwa imetegwa ya kwenda kuhangiwa. Bwana asifiwe. Mordekai alikuwa anahangiwa juu ya jambo zuri alikuwa ametenda. Bwana asifiwe. Wewe jambo gani hili linafanya waganga na wachawi waende? Watu waende kwa waganga na wachawi. Bwana asifiwe. Ni jambo gani hii wanaangalia kwako, wanafanya biashara yako waistopisha isiendelee? Bwana asifiwe. Ni kitu gani hii inafanya usulubishwe? Bwana asifiwe. Jitafakari na ujiulize, ni nini hii haswa wanaangalia kwangu ndio wanisulubishe? Bwana asifiwe. Na wewe ukijiuliza hivyo, ujiulize ni kitu gani hii nishafanyia Mungu ama nimemfanyia kinaweza fanya Mungu aone akiwa juu mbinguni aniheshimishe. Bwana asifiwe. Wapendwa, tuombe Mungu sana atuheshimishe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tusomee mstari wa 7.
Mstari wa 7 Biblia inasema, Esta mlango wa 6 mstari wa 7. Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme humpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yule mfalme anaenda kumheshimisha, aletewe mavazi ya kifalme. Bwana asifiwe. Siku hii ya leo Mungu anaenda kuheshimisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo nyumba umekaa kwa muda mrefu na uende ukatoke. Bwana asifiwe. Hiyo nyumba umekaa kwa muda mrefu, Mungu akuheshimishe, akupee pesa uame.
Amen.
Bwana asifiwe. Hiyo biashara kidogo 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 umefanya kwa muda mrefu na uonagi faida, Mungu anaenda kuheshimu. Enda ukafungue biashara kubwa na ikanawiri. Bwana asifiwe. Hiyo ndoa umeanzia ikianguka, kutoka leo Mungu anaenda kuheshimisha. Enda uanzie ndoa tena na itasimama. Juu Mungu anataka kuheshimisha. Bwana asifiwe. Hiyo hali umekaa kwa muda mrefu na Mungu anaenda kukuheshimisha. Enda uanzie tena juu Mungu ako na kusudi juu ya maisha yako akuheshimu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mordekai aliheshimishwa Na mfalme. Bwana asifiwe. Mordekai, yeye Mordekai, Hamani aliulizwa na mfalme, ni jambo gani hili mtu akiwa ametenda jambo nzuri anastahili kufanyiwa? Bwana asifiwe. Na mimi nakuuliza, ni jambo gani hili umemfanyia Mungu ambalo linasimamisha akuheshimishe? Bwana asifiwe. Ni jambo gani hili ulitendea Mungu unaweza simamisha kwake akuinue? Bwana asifiwe. Ni jambo gani hili unaweza inua kwa Mungu akutendee mambo makuu? Bwana asifiwe. Ni jambo gani hili unaweza inua kwa Mungu akubadilishie maisha yako? Ni jambo gani hili unaweza inua kwa Mungu abadilishe watoto wako? Ni jambo gani hili unaweza inua kwa Mungu abadilishe maisha ya unaishi? Bwana asifiwe. Ni jambo gani hili wewe unaweza chukua kwa Mungu upeane ili Mungu abadilishe mume wako? Bwana asifiwe. Ni jambo gani hili ushaimtendea Bwana unaweza simamisha mbele yake ile kizuizi chochote kiko mbele yako akuondolee? Bwana asifiwe. Ni jambo gani hili Mungu anaweza angalia asafishe waganga na wachawi wa kiroho na wa kichawi wote wakuondokee juu ya kile kitendo umemfanyia? Bwana asifiwe. Ni jambo gani hili Mungu anaweza ona akiwa amesimama kwenye kiti chako cha enzi, aangalie aone uko unastahili kubarikiwa. Bwana asifiwe. Aone unastahili kuheshimishwa. Bwana asifiwe. Aone unastahili kuinuliwa. Bwana asifiwe. Ni jambo gani hili ulifanyia Mungu ya kusimamisha kwake? Bwana asifiwe. Ulipata mtoto akiwa na chakula ukamwachanisha, haukupea chakula. Ulipata mtoto akiwa hana nguo, haukupea nguo na ulikuwa na nguo mbili. Ulipata mtoto akiwa hana school fees, ulikuwa na moja, haukupeana. Ni jambo gani hili ushaimtendea Mungu unaweza simamisha kwake ili Mungu akuinue? Bwana asifiwe. Ili Mungu akuheshimishe. Bwana asifiwe. Ili Mungu akuokoe kwa hao wanakusumbua. Bwana asifiwe. Ili Mungu akuondoe kwa waganga na wachawi. Bwana asifiwe. Ili Mungu akuokoe kwa wale watu wanakuwa kinyume na maisha yako. Bwana asifiwe. Ni habari njema nimekuletea adhuhuri ya leo kwamba Mungu anaenda kukuheshimu, na Mungu anapoenda kukuheshimu anaangalia ile kitendo usaifanya kwake ili akuheshimu. Bwana asifiwe. Ni kazi gani hii usaisimama kwa hii madhabahu ukasema mimi nataka kubariki mtumishi wa Mungu, naomba Mungu ukumbuke hiyo siku uniheshimu. Bwana asifiwe. Unaheshimiwa juu ya ile jambo ushaitendea Mungu. Bwana asifiwe. Mordekai aliheshimishwa juu ya ile jambo alifanya mfalme asiuawe. Bwana asifiwe. Yeye ndiye alifanya mfalme asiuawe. Bwana asifiwe. Yeye ndiye alifanya mfalme asiuawe. Bwana asifiwe. Wewe ni jambo gani wewe ulifanya siku moja ukafanya hii madhabahu isiwekwe kufuli? Bwana asifiwe. Ni siku gani, kitu gani wewe ulitoa ku make sure hii microphone inatumia imepata betri? Bwana asifiwe. Ni siku gani hii ushaipata mtoto pale nje ukampatia chakula na hakuwa na chakula? Bwana asifiwe. Ni siku gani hii ulitoa kwa nyumba na unga moja ukapelekea pasakasi ukamwambia apelekee mtu fulani apate chakula? Ni siku gani hii ulichukua pesa zako ukapea mtoto arudi shule? Bwana asifiwe. Ni siku gani hii ulijalia ndugu yako ukamjalia ukampatia kitu? Bwana asifiwe. Ni siku gani hii ulianguka ukachukua vitu zako ukapelekea mtu ukamwambia chukua hizi nimekubariki nazo? Bwana asifiwe. Ni siku gani hii ushaibariki mtu na kitu yako? Bwana asifiwe. Pigeni Bwana makofi. Mordekai alibarikiwa na kile kitendo alifanyia mfalme. Bwana asifiwe. Mordekai alibarikiwa na kile kitendo alikuwa amemfanyia mfalme. Bwana asifiwe. Mordekai alivalishwa zile mavazi nzuri za kifalme juu ya ile kitendo alifanyia mfalme. Bwana asifiwe. Mordekai aliheshimishwa kwa kile jambo, kwa kile kitendo alifanyia mfalme. Bwana asifiwe. Ukiangalia jambo ulitendea mfalme, ulikuwa unaanzia harusi inakosa kuendelea. Siku hii ya leo utafanya maharusi, wachawi na waganga wa kwenu wakiangalia na macho. Bwana asifiwe. Umeanzia na kabiashara kadogo, walikuwa wamekudharau juu ya kabiashara. Umeanzia biashara ndogo ndogo, wamekuongea kuhusu hiyo biashara. Siku ya leo nimekutangazia ya kwamba hiyo biashara utaenda kufungua, itakuwa biashara ya kimataifa. Bwana asifiwe. Wamezoea kuona watoto wako wakifukuzwa kwa shule. Siku ya leo Mungu ameenda kukuheshimisha. Hao watoto wako watakuwa wakisoma na watakuwa wakifukuzwa. Bwana asifiwe. Mungu anaenda kukuheshimisha. Chochote ulikuwa umeahidiwa hii mwaka, Mungu naendelee kukupatia. Bwana asifiwe. Wamekudharau juu ya kale kanyumba, umeishi kukaa kwa miaka nenda miaka rudi. Siku ya leo Mungu anaenda kukuheshimisha, anakupeleka kiwango kingine. Bwana asifiwe. Haijalishi walienda kwa waganga wapi, haijalishi walichukua uchawi ya wapi, haijalishi walienda wakachukua mapepo za wapi, haijalishi walichukua mchanga, haijalishi walichukua maji, haijalishi walichukua kitambulisho yako, haijalishi walichukua majina yako wakapeleka, haijalishi walichukua watoto wako wakafanyia nini, lakini siku ya leo ni siku yako. Mungu anaenda kukuheshimisha. Bwana asifiwe. Mungu anaenda kufanya jambo jipya kwa maisha yako.
Amina.
Bwana asifiwe. Mungu anaenda kukufungulia milango mingi.
Amina.
Bwana asifiwe. Mungu anaenda kuinua hiyo biashara. Bwana asifiwe. Mungu anaenda kuinua hiyo ndoa yako. Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu anaenda kuinua hali yako ya kimaisha. Bwana asifiwe. Hiyo biashara yako lazima itadumu. Bwana asifiwe. Wameenda kwa wachawi miaka mingi. Bwana asifiwe. Wanaenda kwa waganga miaka mingi. Bwana asifiwe. Wakisema wewe utaendelea. Bwana asifiwe. Wakisema wewe utakufa. Bwana asifiwe. Wamejaribu mtumishi wa Mungu miaka mingi. Bwana asifiwe. Wanatuma vitu za aina mingi. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo, Bwana asifiwe, Mungu ameona jambo jema ambalo mtumishi wa Mungu amefanyia. Bwana asifiwe. Mungu ameona kitu mzuri kwake. Bwana asifiwe. Hatakufa, ataishi. Bwana asifiwe.
Amina.
Hatamuweza, ataishi. Bwana asifiwe.
Amina.
Juu kuna Mungu kitu ameona kwake amemheshimu nao. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu anaenda kuheshimiwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Mtumishi wa Mungu anapoenda kuheshimishwa, hata wewe uende uheshimishwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Ianzie hapa ikuje kwako. Bwana asifiwe.
Amina.
Ianzie hapa ikuje kwa ndoa yako. Bwana asifiwe.
Amina.
Pigeni Bwana makofi. Ianzie kwa madhabahu ikikuja kwako. Bwana asifiwe.
Amina.
Mtumishi wa Mungu akianza kuinuliwa, naye upokee kuinuliwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Watumishi wa Mungu wakipokea, na wewe upokee. Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu anaenda kukuinua. Bwana asifiwe.
Amina.
Mordekai, hiyo maandiko inanitia nguvu sana. Mordekai ni jambo mzuri alifanya. Wewe ni jambo gani wewe ili zuri umefanya? Bwana asifiwe.
Amina.
Amefanya kitu maana na kitu ya kushangaza mfalme, mpaka mfalme anauliza mwenye alikuwa anaenda kumsulubisha, afanywaje? Wewe siku ya leo ufanyweje juu hiyo kitendo ushaifanya Mungu? Bwana asifiwe. Hizo harusi walikuwa unaanzia wanasimamisha kutoka leo na iendelee. Bwana asifiwe. Hizo biashara hizo vifungo zote za kukosa watoto kutoka leo uheshimishwe na mtoto na watoto.
Amina.
Bwana asifiwe. Hizo vifungo umefungwa, huwezi pata mtoto. Hizo vifungo umefungwa, huwezi toka mahali huko. Hizo vifungo umefungwa, huwezi endelea. Hizo vifungo walikufunga, huwezi enda ufanye kitu chochote inawili. Kutoka leo Mungu anaenda kukuheshimisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anaenda kukuheshimisha. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Haijalishi walinena nini kwa maisha yako, haijalishi walifanya nini kwa maisha yako, haijalishi walienda kwa wachawi ukasema nini. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo hiyo mti walikuwa wamekusulubisha, Mungu amekuheshimisha. Bwana asifiwe.
Amina.
Na Mungu anakuheshimisha kwa ile kazi njema umemfanyia. Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu anaenda kukuheshimisha kwa ile kitendo ushafanya kizuri. Bwana asifiwe. Ni siku gani ulikuta mama akiwa ananyeshewa, ulikuwa na mwavuli mbili, ukampatia moja ukabaki na moja.
Amina.
Bwana asifiwe. Ama ukampatia ile moja ulikuwa nayo tu ni mama mzee, ukambariki nayo. Bwana asifiwe. Wapendwa, tujifunze kuwa tunabariki wale wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio Mungu akiwa kwenye kiti chake cha enzi anaangalia hizo mambo, anaangalia kuwa siku fulani ulifanya hivi. Ile wakati uko na shida, ile wakati uko na njaa, ile wakati nyumba yako inaenda kufungwa, ile wakati watoto hawana chakula, ile watoto vita imeinukia kwa ndoa yako, ile biashara yako ikiwa imeenda chini, unaangalia tu, unaambia Mungu, naomba Mungu unikumbuke. Bwana asifiwe. Unaambia Mungu, naomba unikumbuke kwa hii jambo. Angalia Mungu, kuna siku nilikufanyia. Bwana asifiwe. Angalia Mungu, kuna kitendo nilifanya. Bwana asifiwe. Na si lazima ufanye ndio uonekane. Wacha kuwa unafanya ndio uonekane. Fanya tu wewe kisiri. Bwana asifiwe. Hakuna baraka mzuri kama ile unafanya kama umejificha. Bwana asifiwe. Usifanye tu na roho yako na wewe unyamaze. Bwana asifiwe. Fanya kazi ya Mungu bila kusukumwa. Bwana asifiwe. Tena mambo mingi bila kusukumwa. Bwana asifiwe. Wacha ushuhuda ikuage hapa. Kuna mama ulisaidia na huko anakuja kutoa ushuhuda. Bwana asifiwe kwa kile kitendo umemfanyia. Na Mungu wa amani atubariki.
Amina.
Soma mstari wa 12.
Mstari wa 12, kitabu ni Esta mlango wa 6 mstari wa 12. Biblia inasema hivi: kisha Mordekai akarudi kwenye mlango wa mfalme, bali Hamani akaenda mbio nyumbani kwake kwenye msiba na kichwa chake kimefunikwa.
Endelea.
13. Basi Hamani akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote kila neno lililompata. Kisha watu wake wenye hekima na Zereshi mkewe, samahani nirejelee 13. Basi Hamani akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote kila neno lililompata. Kisha watu wake wenye hekima Zereshi mkewe wakamwambia, ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni wa uzao wa Yahudi, wewe hutamweza, bali kuanguka utaanguka mbele yake. 14. Hata walipokuwa Amina.
Kisha Bwana asifiwe.
Amina.
Hamani alienda kwa watu wa nyumba yake. Bwana asifiwe. Akaenda akawaambia ile habari ambayo zimemkumba. Bwana asifiwe. Akaenda akawaambia kuhusu venye amefanya, yaani imegeuzwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile mti alikuwa anataka Mordekai asulubishwe, yeye ndiye amesulubishwa. Bwana asifiwe. Huyo mganga ambayo walienda kwake, Bwana asifiwe. Huyo mganga alienda kwake ndio wewe usiendelee, yeye ndiye hataendelea. Bwana asifiwe. Yule walienda kwake, ile biashara yako isiinuke, biashara yao ndio haitainuka, yako itanawiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile kitendo walifanya mtoto wako hashiki kitu kwa darasa, yeye pale walienda kwa waganga na wachawi, itakuwa vice versa. Bwana asifiwe.
Amina.
Mordekai alikuwa anataka kusulubishwa kwa hiyo mti, na hiyo mti ilikuwa mrefu. Ni shimo gani hii washai kuchumbia? Mungu anakataa uanguke kwa ile kitendo ushaifanyia. Bwana asifiwe. Ni shimo gani hii ashai Mungu kukuokoa nayo, wakiwa wanataka kukumaliza, wakiwa wanataka kukuua, wakiwa wanataka kukuvunja, wakiwa wanataka kukumaliza, lakini Mungu anakataa na wao. Bwana asifiwe. Mungu anasema wewe utaishi. Mungu anasema wewe utaishi. Mungu anasema atakuheshimu. Mungu anasema atakuheshimisha. Bwana asifiwe. Mungu anasema ataendelea kukubariki. Bwana asifiwe. Mungu anasema anaenda kukuinua. Bwana asifiwe. Anaangalia ile kitendo ufanyia, anaangalia kulilia umemulilia. Bwana asifiwe. Ameangalia vile umefanya kazi yake na uaminifu. Bwana asifiwe. Ameangalia kuhusu wewe venye unaheshimu madhabahu. Bwana asifiwe. Ameangalia kujitolea kwako kwa nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Anaangalia vile unasimama na kazi ya Mungu. Amesema siku ya leo unastahili kuheshimishwa. Bwana asifiwe. Anasema siku ya leo ndoa yako inastahili kuhubirika. Bwana asifiwe. Utafanya maharusi kubwa kubwa. Bwana asifiwe. Walikuwa wamesema hamtaoa, mtaanza kuoana. Bwana asifiwe. Walisema hamtakuwa mkifunga madoa kwa hii kanisa, mtaendelea kufunga madoa kwa hii kanisa. Bwana asifiwe. Mungu anaenda kuheshimisha nyumba yake. Bwana asifiwe. Walikuwa wamesema tutaendelea kufanya mambo ya Mungu. Mungu anasema siku ya leo ni siku yake atuheshimishe. Bwana asifiwe. Tunapoendelea na harambee siku ya leo, Mungu lazima atuheshimishe na aonekane. Bwana asifiwe. Pahali tunataka kupelekwa, Mungu ataangalia kujitolea kwetu, atupeleke kiwango kingine. Bwana asifiwe. Mungu ataangalia ile mambo umemfanyia nzuri na akuheshimishe. Bwana asifiwe. Ni mambo mingi wameenda kwa waganga wakasema kukuhusu, lakini siku ya leo Mungu amekanusha. Leo ni siku yako ya kuheshimishwa. Bwana asifiwe. Wameenda kwa waganga miaka mingi ili wewe usiendelee, ili usipate mafanikio kwa maisha yako, ili usifanikiwe usimame. Bwana asifiwe. Ili familia yako msiwezane. Bwana asifiwe. Ili ndoa yako msiwezane nao. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo ni siku yako. Bwana asifiwe. Ni siku yako ya kuheshimishwa. Bwana asifiwe. Wamekutesa kwa muda mwingi, wamekuongea kwa muda mwingi, wamekunena kwa muda mwingi, wamesema huwezi miaka mingi, lakini siku ya leo nimetumwa nikwambie ni siku yako ya kuheshimishwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Pigeni Bwana makofi mazuri. Haijalishi walinena nini kukuhusu. Gũtirakũmakania maugire atĩa igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Mwathani agocwo. Gũtikũmakania mekire atĩa igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Bwana asifiwe. Gũtikũmakania mekire atĩa igũrũ rĩa mwana ũcio waku ndakamenya ũndũ. Bwana asifiwe. Gũtikũmakania nĩkĩĩ maikirie gwaku nĩgetha ndũkanagũre kĩrĩa wendete. Bwana asifiwe. Yaani unakaa maisha ambayo si yako. Bwana asifiwe. Unakaa maisha ambayo ni ya kusukumwa. Bwana asifiwe. Unakaa maisha ambayo, yaani unakaa hali ambayo ni ya kuhurumiwa. Bwana asifiwe. Unakaa maisha ambayo kila wakati ni kama maisha ya kuteswa. Bwana asifiwe. Hata ukitembea kwa njia unaonekana yule mtu amefinyika. Bwana asifiwe. Hata watoto wako wakitembea kwa barabara inaonekana yule mtoto hajakula jana. Bwana asifiwe. Hata mume wako akitembea kwa barabara anakaa tu ni shida. Bwana asifiwe. Wewe ukienda kwa barabara wanakuangalia, wanaanza kukunenea. Bwana asifiwe. Wakiangalia kwa nyumba yako wakisikia kuna amani, wanasema uko na amani lakini hakuna amani.
Bwana asifiwe. Siku ya leo ni siku yako Mungu akuheshimishe. Bwana asifiwe. Siku ya leo ni siku ya Mungu akutoa hiyo kiwango huko akupeleka kiwango kingine. Bwana asifiwe. Siku ya leo ni siku yako. Zile minyororo zote za shetani ulikuwa umefungwa na ziende zikakatika kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hizo magonjwa zimekuwa zikikusumbua, leo ni siku zako na zikuondokee. Bwana asifiwe. Hiyo hali umekuwa ukiishi, leo ni siku yako na Mungu akuondolee. Bwana asifiwe. Leo ni siku yako ya kuinuliwa. Bwana asifiwe. Hiyo hali umeishi kwa muda mwingi. Bwana asifiwe. Wamezoea kusema wewe uko na nguo mbili, uko na nguo tano. Hawatajua venye Mungu ataendelea kukuheshimisha. Bwana asifiwe. Hizo nguo za kifalme lazima uende kuzivaa. Bwana asifiwe. Hayo maisha ya kifalme lazima uendelee nayo. Bwana asifiwe. Hiyo gari na sababu utatembelea nao, utatembelea nao. Bwana asifiwe. Hiyo biashara na sababu unataka kuanzia anzia. Bwana asifiwe. Hao watoto na sababu wataenda ng'ambo, wataenda kwa jina la Yesu. Praise God. Leo ni siku yako uheshimishwe. Bwana asifiwe. Haijalishi walienda kwa waganga wakachukua sema nini. Haijalishi walikuja akamatia mtoto wako nini ili mtoto wako ashindwe na masomo. Bwana asifiwe. Haijalishi alipea mtoto wako nini akakuja nao kwa nyumba akapea mume wako ili mkosane. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo nimekuja nikutangazia siku ya leo, jioni ya leo nikwambia kwamba Mungu anaenda kuheshimisha hiyo ndoa yako. Bwana asifiwe. Hizo harusi zilikuwa zinasimama, Mungu anaenda kuzisimamisha. Bwana asifiwe. Mungu anaendelea akainua hii kanisa. Bwana asifiwe. Mungu ataenda kuheshimisha hii kanisa. Bwana asifiwe. Haijalishi wameenda kwa waganga wakasema nini, haijalishi wanachukua vitu zao wanapeleka wapi, haijalishi wananena nini kuhusu mtumishi wa Mungu, haijalishi wananena nini kuhusu wewe, haijalishi wananena nini kuhusu ya madhabahu, lakini siku ya leo ni siku ya madhabahu kuheshimishwa. Bwana asifiwe. Ni siku ya kanisa la Mungu kuheshimishwa. Bwana asifiwe. Ni siku ambayo Mungu amechagua ya kuheshimisha wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Ya kuheshimisha watoto wake. Bwana asifiwe. Wenye wanafanya kazi kwake na wakiwa wanamngojea. Bwana asifiwe. Pigeni Bwana makofi mazuri. Walikaa chini wakasema hutaendelea. Bwana asifiwe. Walikaa chini wakanong'onezana wenyewe kwa wenyewe, wakasema hiyo ndoa itasimama. Bwana asifiwe. Walikaa chini wakanong'onezana wenyewe kwa wenyewe, wakasema hiyo kanisa itaisha. Bwana asifiwe. Walikaa chini wakanong'onezana wenyewe kwa wenyewe, wakasema huyo mtumishi hataendelea. Walikaa chini wakanong'onezana wenyewe kwa wenyewe, wakasema hiyo kanisa itafuata watu. Walikaa chini wakanong'onezana wenyewe kwa wenyewe, wakasema watoto wako wataishi kufukuzwa shule. Walikaa chini wakanong'onezana wenyewe kwa wenyewe, wakasema biashara yako itakuwa ikianguka. Walikaa chini wakanong'onezana wenyewe kwa wenyewe, wakasema wewe utasimama tena. Nimekuja nikutangazia siku jioni ya leo, utaenda kusimama tena. Bwana asifiwe. Mambo yote itaenda kusimama tena kwako. Bwana asifiwe. Kile jambo umeanzia lazima ikamilike. Bwana asifiwe. Chochote unaanzia itakuwa ikisimama. Bwana asifiwe. Chochote utakuwa ukitafuta itakuwa ikipatikana. Bwana asifiwe. Chochote ilikuwa ngumu kwako utaenda kuheshimishwa na Mungu, itakuwa ikipatikana. Bwana asifiwe. Haijalishi magumu yenyewe umepitia. Bwana asifiwe. Haijalishi umepitia kwa muda gani. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo Mungu anaenda kukuheshimisha. Bwana asifiwe. Mungu anaenda kutenda jambo jipya kwa hiyo maisha yako. Bwana asifiwe. Mungu anaenda kutenda jambo jipya kwa hiyo biashara yako. Bwana asifiwe. Mungu atakuheshimisha kwa familia zenu. Bwana asifiwe. Mungu atakuheshimisha mpaka kijijini. Bwana asifiwe. Wataanza kuulizana kama ni wewe ama si wewe. Bwana asifiwe. Wataanza kunena mazuri yako. Bwana asifiwe. Wataanza kunena mazuri kukuhusu. Bwana asifiwe. Wataanza kunena mazuri kuhusu ndoa yako. Bwana asifiwe. Wataanza kunena mazuri kuhusu watoto wako. Bwana asifiwe. Pigeni Bwana makofi mazuri. Hamani alienda kwa nyumba yake akawapatia habari ambazo zilimkumba. Bwana asifiwe. Yaani ilienda vice versa, kukigarurukana. Ile mpango adui kutoka leo, ile mpango adui alikuwa amekupangia kutoka leo haita succeed kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Zile mitego zote adui ameishi kukuwekea ili usiendelee, Mungu anaenda kuziondoa. Bwana asifiwe. Zile mitego zote adui ameishi kukupiga nazo hazitaendelea tena, Mungu anaenda kukuondoa. Bwana asifiwe. Zile mitego zote walikuwa wamekupangia kwa maisha yako yote, ukuwe maisha ya kuomba yao, maisha yako itaendelea kunawiri. Bwana asifiwe. Zile mitego zote wametegea nyumba yako isiendelee, unaenda kuendelea. Bwana asifiwe. Zile mitego zote, zile mashimo zote walikuwa wamechumbia, hautaanguka kwa hizo mashimo, hautatumbukia kwa hizo mashimo, hautaendelea kukua maskini, utaendelea kuinuliwa, utaendelea kubarikiwa, utaendelea kuinuliwa. Mungu anaendelea kupeleka kiwango kingine, Mungu anaendelea kukuheshimisha, Mungu anaendelea kupeleka pahali pengine. Chochote ulikuwa unahitaji, pokea kwa jina la Yesu. Chochote umejaribu kwa muda mwingi, pokea kwa jina la Yesu. Umesumbuka kwa muda mwingi, pokea kwa jina la Yesu. Umeteseka kwa muda mwingi, pokea kwa jina la Yesu.
Mungu atakushikilia, Mungu atakuinua, Mungu atakubariki na Mungu atakutendea mambo makuu. Bwana asifiwe. Pigeni Bwana makofi mazuri. Haijalishi.
Ujue umekuja Esta kwa wakati huu, hakuna wakati mwingine waweza kutuokoa. Ujue umechaguliwa kuwa mali kwa wakati huu, hakuna wakati mwingine waweza kutuokoa. Esta kwa maombolezo, huku akisindikizwa na maombi ya Wayahudi. Sita alikwenda.
Kwa DJ, hebu soma mstari wa 14.
Mstari wa 14, kitabu ni Esta mlango wa 6 mstari wa 14. Hata walipokuwa katika kusema naye, wasimamizi wa nyumba ya mfalme walifika wakahimiza kumleta Hamani katika karamu ile aliyoiandaa Esta.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unapoendelea kuheshimishwa, huyo mchawi lazima aone ukiheshimishwa. Bwana asifiwe.
Ehe.
Huyo mchawi lazima aone ukipita na gari pale. Bwana asifiwe. Huyo mchawi lazima aone hiyo gari ukipita nayo pale. Bwana asifiwe. Huyo mchawi lazima aone biashara yako ikiinuka. Bwana asifiwe. Huyo mchawi lazima aone watoto wako wakisoma. Bwana asifiwe. Huyo mchawi lazima aone ndoa yako ikisimama. Bwana asifiwe. Huyo mchawi lazima aone kanisa la Mungu likisimama. Bwana asifiwe. Huyo mchawi lazima aone kanisa la Mungu likiinuka. Bwana asifiwe. Huyo mganga lazima aone mtumishi wa Mungu akiendelea. Bwana asifiwe. Huyo mganga lazima aone kanisa la Mungu likikua. Bwana asifiwe. Huyo mganga lazima aone watu wa Mungu wakiendelea. Bwana asifiwe. Haijalishi alikuwa amechukua nini, lakini siku ya leo yeye ameisha. Bwana asifiwe. Hizo mashimo zote alikuwa amechimba, yeye ndiye ataenda kuanguka. Bwana asifiwe. Huko kote alikuwa ameenda kufanya, hizo zote zimeisha. Mungu anaenda kuheshimisha watu wake. Bwana asifiwe. Huyo mganga lazima aone ukiendelea. Bwana asifiwe. Huyo mganga lazima aone ukiinuka, lazima aone ukipelekwa kiwango kingine, lazima aone ukipelekwa pale unatakaga, lazima aone ukiheshimishwa kwa nyumba yako, lazima aone ukihamishwa kwa hiyo nyumba, lazima aone watoto wako wakiinuka, lazima aone huyo mume akiheshimishwa, lazima hiyo ndoa yako iinuke, lazima kanisa la Mungu iendelee, lazima tuhubiri neno. Bwana asifiwe. Lazima tuseme Mungu anaokoa. Bwana asifiwe. Lazima tuseme Mungu anadumisha. Bwana asifiwe. Lazima tuseme Bwana anaweza. Bwana asifiwe. Lazima tuseme Bwana anageuza. Bwana asifiwe. Chochote unaona kama ni ngumu, Mungu anaenda kugeuza. Bwana asifiwe. Wataenda waganga wajue siku ya leo, chochote walikuwa wameenda kutufanyia, chochote walifanya kwa wana wa Mungu, magonjwa walipea wana wa Mungu ambao haina kinga, magonjwa walituma kwa ndoa za watu, magonjwa walituma kwa watu wa Mungu. Siku ya leo magonjwa inaenda kuomoka, hiyo shida inaenda kuwaondokea, hiyo mavazi wanavaa watu ambao tena, hao watoto hawatakula shida tena, hao watoto watakula shida tena, kwa jina la Yesu Kristo. Pigeni Bwana makofi mazuri. Walienda kwa waganga, sijui walichukua mchanga, ulikanyanga, wakachukua mchanga. Hiyo ni kazi bure walifanya. Bwana asifiwe.
Bure kabisa.
Sijui walichukua mawe wakarusha kwako kwa madhabahu. Hiyo ni kazi bure walifanya.
Basi bure hiyo.
Bwana asifiwe. Sijui walikukuta asubuhi ukiendelea, wakachukua mchanga yako, wakasema utakuwa ukirudi na unarudi tu bure. Bwana asifiwe. Siku ya leo Mungu anaenda kukuheshimisha. Bwana asifiwe.
Amina.
Siku ya leo Mungu anaenda kukutendea mambo makuu na maajabu kwa maisha yako.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Turuke, kimaliza turuke tusome Esteri 7.
Sasa
Utusomee mstari wa 9.
kitabu ni Esta mlango wa 7 mstari wa 9. Biblia inasema hivi: ndipo aliposema Haboni, msimamizi wa nyumba mojawapo ya wale waliohudhuria mbele ya mfalme, tazama basi mti wa mikono 50 ya urefu wake, Hamani aliyomwekea tayari Mordekai.
Hebu rudia tena, hebu rudia hapo tena, hebu sikizeni, hebu rudia hapo tena.
Esta mlango wa 7 mstari wa 6 wa 9. Ndipo aliposema Habona, msimamizi wa nyumba ya mojawapo ya wale waliohudhuria mbele ya mfalme, Tazama basi mti wa mikono 50 urefu wake, Hamani aliyomwekea tayari Mordekai, ambao alinena vema kwa ajili ya mfalme, upo umesimamishwa nyumbani kwa Hamani. Mfalme akasema, mtandikeni juu yake.
Oh, praise God. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu rudia hiyo mstari tena.
Mstari wa 9.
Sijui kama mnasikiza vizuri ama ni mimi nasikia.
Nafurahisha sana.
Hebu inafurahisha. Hebu soma tena.
Esta mlango wa 7 mstari wa 9. Sikiza kwa makini. Ndipo aliposema Habona, msimamizi wa nyumba mojawapo wa wale waliohudhuria mbele ya mfalme, tazama basi mti wa mikono 50 urefu wake, Hamani aliyomwekea tayari Mordekai, ambayo alinena vema kwa ajili ya mfalme, upo umesimamishwa nyumbani kwa Hamani. Mfalme akasema, mtundikeni juu yake.
Oh, Jesus. Bwana asifiwe.
Amen.
Mti,
Mtundikeni juu yake.
kwa hivyo ilikuwa mti mrefu.
Mrefu sana.
Hii ilikuwa mrefu. Bwana asifiwe.
Ulikuwa urefu.
Walikuwa wanakutanikia kwa hiyo mti mrefu sana. Yaani ni kifo unasahau. Bwana asifiwe.
Ulikuwa
Walikuwa wamesema wewe hautainuka. Asifiwe. Walikuwa wamesema wewe hutaendelea. Bwana asifiwe. Walikuwa wameenda wakasema wewe watoto wako wakae hivyo maishani mwao wote. Bwana asifiwe. Walikuwa wamesema kanisa la Mungu halitainuka. Bwana asifiwe. Leo siku ya leo Mungu naye amesema hivi. Bwana asifiwe. Si mimi nimesema, ni maandiko inasema. Maandiko inasema hivi. Hiyo mti walikuwa wanataka kumsulubisha wamweke juu Mordekai. Hamani ndiye. Sasa Hamani yote alikuwa anakusumbua usiendelee, apelekwe kwa hiyo mti. Bwana asifiwe. Hamani yote alikuwa maisha yako isinawiri, aende kwa hiyo mti. Bwana asifiwe. Hamani yote alikuwa kanisa la Mungu usiendelee, aende kwa hiyo mti. Bwana asifiwe. Huyo Hamani alikuwa anasumbua wewe maishani, aende kwa mti. Bwana asifiwe. Huo Hamani alikuwa kwa maisha yako hutawezana, aende kwa mti. Bwana asifiwe. Hamani wa magonjwa aende kwa mti. Hamani wa mashida aende kwa mti. Hamani ya kuwa kushindwa nyuma aende kwa mti. Hamani wa kurudi nyuma aende kwa mti. Hamani yote aende kwa mti. Bwana asifiwe. Hamani wa kuongea stori zako aende kwa mti. Hamani wa kuongea stori zako aende kwa mti. Hamani wa kuchochea nyumba yako aende kwa mti. Hamani wa kuharibu ndoa yako aende kwa mti. Hamani wa kuharibu biashara yako kwa mti. Hamani wa kuharibu biashara yako kwa mti. Hamani wa kuharibu watoto wako kwa mti. Hamani yote aende kwa mti. Bwana asifiwe. Yule Hamani yote alikuwa anakusumbua kwa maisha yako aende kwa mti. Bwana asifiwe. Leo ni siku yake asulubishwe. Bwana asifiwe. Leo ni siku yake asulubishwe. Bwana asifiwe. Haijalishi amekutoka kwa muda gani, haijalishi amekufanyia nini, lazima aende kwa mti. Bwana asifiwe. Leo lazima aende kwa mti. Bwana asifiwe. Magonjwa yote iende kwa mti. Bwana asifiwe. Kuchukiwa kuende kwa mti. Bwana, kudharauliwa kuende kwa mti. Kuchukiwa kuende kwa mti. Bwana asifiwe. Kukosa kuendelea kuende kwa mti. Kukosa kuona mbele kuende kwa mti. Kwa jina la Yesu Kristo. Pigeni Bwana makofi mazuri. Tusimame na miguu yetu. Tunamaliza kuhubiri, twende mbele za Bwana. Tunapoenda kuambia Mungu kuheshimishe kitumia huyo mti au alikuwa ameenda kinyume na maisha yako, uambie Mungu akuheshimishe. Au walikuwa wamefunga ndoa yako, au walikuwa wamejaribu juu chini wamalize hiyo huduma uko nayo ndani yako, hiyo maono isifanikiwe kwa maisha yako, hiyo jambo unaanzaga ikianguka isiendelee. Twende mbele za Mungu, uambie tu Mungu, naomba siku ya leo kuheshimishwa na yeye na wewe Mungu. Ile mambo yote ilikuwa ya kinyume maisha yangu, maishani mwako, uambie Mungu na akaendelee kukuondolea. Ombana, ombeni, ombeni, kila mtu aende mbele za Bwana. Uambie Bwana ni asante kwa hii siku njema. Mwambie Mungu akusaidie, akupiganie hizi vita zote. Hao watu wote wanakuinukiaga kwa maisha yako, Mungu na akuondolee, Akuondolee vizuizi zote kwa maisha yako, akuondolee pingamizi zote kwa maisha yako, akuondolee mambo zote ambazo zinafanyaga, yani akuondolee zile milima zote ziko mbele zako, akuondolee katika jina la Yesu. Mungu ako mahala hapa, Roho Mungu ako mahala hapa. Unapoenda kumuomba anaenda kukusikia. Bwana asifiwe. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uko mahali hapo ulikuwa unataka juu Mungu amekuondolea huu amani, unataka ukuja hapa kwa madhabahu kuombee ili uwazie maisha upya, uambie Mungu asante juu ya kuniondolea amani kwa maisha yangu isiendelee, kwa ndoa yako kukaa ikiwa na fujo, kwa biashara zako kukosa kunawiri, kwa watoto wako kukosaka school fees, mambo yenye uko nayo unaweza taka kutoka leo Mungu aenende kukaa na wewe na kukulinda. Bwana asifiwe. Aendelee kukulinda na aendelee kukaa na wewe kukuongoza juu amekuondolea maamani yenye walikuwa na kusumbua. Kama uko hapo na ungetaka tuombe na wewe, njoo hapa kwa madhabahu. Kama uko hapo na hujaokoka, unaweza kuja hapa kwa madhabahu tuombe. Kama uko hapo unasikia unajihisi mwili yako iko na maugonjwa, mauvivu, kuja hapa tuombe na Mungu atatubariki. Kama uko hapo hujaokoka, unataka kumjua Mungu siku hii ya leo, akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaweza njoo hapa tuombe. Kama uko hapo na unasikia uko na maumivu kwa mwili yako, mgonjwa, magonjwa hujui venye inakaa, kuja hapa tuombe. Kama uko hapo na ungetaka uanze na Mungu saa hizi, uendelee na yeye juu amekuheshimisha, njoo hapa kwa madhabahu tuombe na wewe.
Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza
Zako Jehova, ikisema unaweza Jehova, kuponya unaweza, kubadilisha hali ya maisha ya watu Bwana unaweza, kufungua waliofungwa Jehova unaweza, kutendea vyema waliofungwa Jehova unaweza Jehova, kufungua hawa watumwa wenye hawana watoto Jehova unaweza, kufanya chochote ambao wanataka maishani mwao Jehova unaweza.
Yes. Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana.
Siku jioni ya leo na jina lako na lishukuru jina lako Jehova, nikisema unastahili, unaweza Jehova, hakuna aliye kama wewe Jehova, hakuna mwenye nguvu kama wewe Jehova.
Yes.
Baba, shuka Baba, uende kutendea wema hawa watu wako Jehova.
Yes.
Kumbuka wanao adhuhuri ya leo, watende mema Jehova, wewe ni mwaminifu Jehova. Angalia wamama, angalia watoto, angalia wazee Jehova, wamekuja mbele zako wakilili kulilia Jehova, wakiwa na mahitaji kila mtu ambayo ako nayo Jehova. Kumbuka mioyo zao unazijua vizuri sana, kila maamani ambazo zilikuwa zinawazuia, kila maamani za magonjwa zilikuwa zinawaandama, kila amani zote za kukosa makazi Jehova, ya kukosa makazi Jehova, ukaondoe katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Oh yes. Yes. Yoke. Jina la Yesu.
Magonjwa ambayo haina madawa kwa maisha yao, haina nguvu na haina mamlaka katika jina la Yesu.
Yes. Shindwe.
Haijalishi waganga na wachawi walisema nini, haijalishi majini walitumwa za kwao wafanye nini, lakini adhuhuri ya leo Jehova, naomba Mungu wangu nikiwa nimenyenyekea mbele zako Jehova, ukaweze kuwaweka huru Jehova, wakomboe Jehova, wewe ni mwaminifu, watende mema juu, wewe unaweza.
Yes. Yes. Yes.
Hakuna aliye kama wewe Mungu wangu, endelea kuwatangulia Jehova, wanapoenda kuanzia biashara zao, wanapoenda kuanzia ndoa zao, wanapoenda kusimamisha kile chochote wanasimamisha.
Yo. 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 Yes. Yo.
Mungu aendelee kukaa nao Baba, kumbuka wanao Jehova, na wafungulisha zile vifungu zote Jehova ambazo walikuwa wamefungwa na yule mwovu shetani.
Yes. Yes.
Haijalishi hao wachawi walienda wakaongea nini kuwahusu, haijalishi walichukua mchanga yao, haijalishi ni nini walichukua yao, lakini katika jina la Yesu Kristo natangazia wachawi na waganga hawana nguvu na hawana mamlaka.
Shindwe. Hallelujah.
Natangazia magonjwa hawana nguvu na haina mamlaka.
Yes. Aina.
Natangazia hayo mapepo yote za kutupwa, mapepo yote za kujituma usiku hazina nguvu na hazina mamlaka.
Yes. Shindwe kwa jina la Yesu. Yo.
Mapepo zote za kuwasukuma Jehova, ya kuwapeleka kwa giza kila wakati, ya kukosa kufanikisha maono yao, hazina nguvu na hazina mamlaka.
Yes. Yes.
Shuka Baba utetee wanao jioni ya leo, shuka Baba ukumbuke wanao jioni ya leo, shuka Baba uwatendee juu ni mwaminifu.
Jina. Yes.
Hakuna jambo gumu kwako Jehova, hakuna jambo gumu kwako Jehova. Mungu wangu wakomboe Jehova, wainue wapeleke kiwango kingine Jehova.
Ndio Bwana. Yo, Yesu.
Endelea kuwatendea mambo makuu na ajabu, wacha wanaenda wakaseme wamekuona, wacha warudi hapa na ushuhuda Jehova, kwa yale utakuwa umewatendea Jehova, katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu. Yo.
Nimewaondolea kila vizuizi, kila vizuizi ambazo zilikuwa zimefunga maendeleo yao, kila vizuizi ambazo zilikuwa zinafanya wasiendelee, kila vizuizi zote zilikuwa zinafanya hizo ndoa zisiendelee, kila vizuizi zote zilifanya hizo magonjwa zikae ndani yao, hazina nguvu tena katika jina la Yesu.
Yo. Iondoke kwa jina la Yesu. Yo. Ondoke kwa jina la Yesu. Shindwe kwa jina la Yesu. Shindwe.
Shetani wewe na kuamuru hauna uwezo, shetani na kuambia hauna mamlaka, umeshindwa katika jina la Yesu Kristo.
Yo. Shindwe kwa jina la Yesu.
Imekanusha kila kitu ulikuwa umesema, imekanusha kila kitu ambacho ulikuwa umesema.
Yo.
Ulikuwa umesema hawatabarikiwa, hawa wana wa Mungu watabarikiwa.
Yes. Amen.
Ulikuwa umesema hawatainuliwa, hawa Mungu watainuliwa.
Yes.
Ulikuwa umesema umewafunga, hawa siku ya leo wamefunguliwa.
Ndio Bwana. Yes.
Ulikuwa umesema hawataenda pahali, hawa wataenda kwenda Jehova.
Hallelujah.
Ulikuwa umesema hawataenda ng'ambo, hawataenda ng'ambo Jehova.
Jina la Yesu. Yes. Yes.
Au ulikuwa umesema hataheshimishwa, hawa Mungu siku ya leo wameheshimishwa.
Yes.
Mungu endelea kuwaheshimisha Jehova, endelea kuwaweka pahali pengine Jehova, endelea kuwainua Jehova, endelea kuinua huduma zao Jehova, endelea kuwatenda mema kwa ndoa zao, endelea kusaidia hizo familia, endelea kuwasaidia watoto wao Jehova, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Ndio Bwana. Jina la Yesu. Ainue Bwana. Yo. Jina la Yesu. Saidie Bwana.
Maroho yote ya kinyume, maroho yote ya kutungwa kwa Jehova, maroho yote ya upelelezi kwa maisha yao haina nguvu na haina mamlaka.
Shindwe. Shindwe kwa jina la Yesu.
Shuka Baba utetee wanao jioni ya leo, shuka Baba ukomboe jioni ya leo.
Yesu. Yo.
Sababu wewe ni mwaminifu Jehova, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki mwega, gũtirĩ wagĩrĩire tawe mũthamaki mwega.
Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Aya nĩ aku Jehova matigũikio irima-inĩ mũthamaki, aya nĩ aku mũthamaki matigũcurio mũtĩ igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesũ.
Yes. Jina la Yesu.
Maririkane nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega, weke maũndũ ma ũtugi nĩ tondũ we nĩ ũhotaga, ũtwĩraga tũgwĩkagĩrĩra nĩ ũrĩtwĩtĩkaga Baba.
Yo. Tende mema Bwana. Yo.
Morie maũndũ marĩa matarĩ hinya Jehova, thiĩ na mbere na kũmaninĩra mehia mũthamaki, mathĩna marĩa matũrĩte hamwe nao mũthamaki, thiĩ na mbere na kũmehereria Jehova, gũthathaũrio kũrĩa matũrĩte mathathaũrĩtwo mũthamaki, ndahoya Ngai ũmehererie Jehova, kuonekaga ta matarĩ kĩene mũthamaki mwega, ringwo nĩ tha ũmehererie Jehova, gũkoragwo maikaraga maica matarĩ mao Jehova, ringwo nĩ tha ũmaririkane Jehova, wakumbuke jioni ya leo Jehova, watende mambo makuu na maajabu Jehova, waheshimishe kwa wale wanaishi na wao Jehova, waheshimiki mpaka kijijini Jehova, waheshimishe mpaka kwa mafamilia zao Jehova, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Yes. Yes. Jina la Yesu. Amen. Ndio Bwana.
Baba, nalishukuru jina lako, naliinua jina lako.